Wazazi wawili. Na wazazi wawili wakiwa na kifundo na wewe, khalas, wewe ushaangamia, hata wasikuapize. Wataka ushahidi wa hayo, sahaba mtukufu Sayyidina Alqama ashindwa kupiga shahada, yuko katika sakaratul maut, mpaka mke wake atuma salamu kwa bwana Mtume Muhammad, ya Rasulullah, Alqama yuko katika sakaratul maut, nimependa kujulisha hali yake. Mtume awatoe masahaba wanne, Sayyidina Salman al-Farisi, Sayyidina Bilal bin Rabah al-Habashi, Sayyidina Ali ibn Abi Talib na wanne nani? Namsahau. Sayyidina Ali bin Abi Talib, Sayyidina Ammar bin Yasir, Sayyidina Bilal na Sayyidina Salman. Masahaba wanne wakifika wamuona Sayyidina Alqama yuko katika sakaratul maut. Qul la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, wamfanya talqin. Alqama ashindwa. Sayyidina Ali, Sayyidina Ammar, Sayyidina Ali, Sayyidina Ammar, Sayyidina Salman wamwambie Sayyidina Bilal, nenda kwa bwana Mtume Muhammad ukamwelezee hali ya huyu bwana mbaya sana. Sayyidina Bilal atoke aende. Mtume alayhi salatu wasalam asema, je, wazazi wake wawili wako? Ambe ama babake alitangulia, lakini mamake yuko hai muqada, yani ni umri umesonga. Ama Bilal, toka uende kwa mamake Alqama umwambie mimi namsalimia. Raha iloje upata salamu kutoka kwa Muhammad ibn Abdullah. Yani Muhammad ibn Abdullah yusallimu alaik, Mtume Muhammad akusalimia alayhi salatu wasalam. Na naam, waweza kupata salamu za bwana Mtume Muhammad ukisema tu assalamu alayka ya Rasulullah. Uko Mombasa, yeye Madina asikia, na akwambia wa alayka salam ya fulan bin fulan, assalamu alayka ya Rasulullah. Mwambie Mtume Muhammad akusalimia na akwambia iko utaweza kumwendea basi akusubiri, wa ila ikiwa huwezi kutembea kwa sababu ya uzee basi yeye atakujia. Saidina Bilal afike kwa yule mamake Alqama, mwambie bwana Mtume Muhammad akusalimia na akwambie ikiwa utaweza kwenda basi akuhitaje, wa ila huwezi kwa sababu ya umri umesonga, yeye atatoka. Sema bi abi wa ummi, namkomboa bwana Mtume Muhammad kwa wazazi wangu wote, mimi nina haki ya kumwendea Sayyidul Khalq. Akatoka kizere cha watu kutamba tamba mpaka akafika kwa bwana Mtume Muhammad. Mbaya umma Alqama, mamake Alqama, hebu nielezee habari za Alqama. Mbe oh ya Rasulullah, kathiru sala kathiru siyam, yatasaddaq wala yadri ma yadri ma kam yatasaddaq. Ana swala nyingi sana asali, ana saumu nyingi afunga, na atoa sadaka nyingi, na wala hani hajui anazozitoa ya Rasulullah. Ambaye mimi nimekuuliza hali ya Alqama, hali yako wewe na Alqama mwanao. Ambaye mimi kama mimi mamake napata kifundo katika moyo wangu, yani Alqama mimi hakunithamini. Ambaye vipi ya umma Alqama? Ambaye Alqama alikuwa akimtanguliza mkewe kuliko mimi. Alqama akimtanguliza mkewe kuliko mimi. Ambaye Mtume Muhammad alikuwa hakuna mwanasiasa zaidi yake, na siasa yake yote ni kuokoa watu na moto, kuingiza katika. Ambaye ya Bilal, lete kuni haraka, lete kuni, lete kuni, kusanya kuni hapa, tumchome Alqama hapa. Mama aruke, ambaye ya Rasulullah, thamaratu fuadi, tunda la moyo wangu ya Rasulullah, watakunichomea mimi nikitizama. Ambaye umma Alqama, moto wa huko anaoendea ni mkubwa kuliko hunu wa hapa, na iko watakaokoke na moto wa kesho siku ya kiyama ni umwele radhi. Ambaye ushidu Allah fi samaihi, namshuhudisha Mungu katika mbingu yake, na nakushuhudisha wewe ya Rasulullah, na nawashuhudisha walioko hapa, anni radhitu, mimi nimemridhia mtoto wangu Alqama. Bwana Mtume Muhammad amwambia Bilal, hebu toka ndo kumwangalia Alqama. Henda mamake Alqama amesema haya aliyosema, haya amini, kunionea haya mimi kwamba amefanya kidhahiri, lakini ndani yake bado ana hasira. Saidina Bilal akifika, Saidina Ammar na Saidina Ali na Saidina Salman wamsubiri. Akifika amsikia Alqama asema la ilaha illa Allah. Yani Saidina Bilal asema hasira za mamake huyu zilikuwa zimempinga asipate husna al-khatima inda al-maut, asipate mwisho mwema wakati wa kufa. Ambaye ya Bilal, ya Ammar, ya Ali, ya Salman, Mamake Alqama alikuwa na hasira na yeye, lakini radhiyat alayhi. Sasa hivi ashamwelia radhi. Hakuketi siku ile ile Alqama akafariki.